Ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam bu'itha ala hini fatratin min ar-rusul wa inqita'i min al-wahyi, alitumwa kipindi ambacho tayari imekatika ile silsila ya mitume. Kwa hiyo yeye akatumwa akawa ni mtume wa mwisho, na kupitia yeye ndiyo wahyi ukawa umekatika. Baada ya kuondoka yeye hakuna wahyi unayoshuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa mwongozo au akawaongoza watu kutokana na kupotea, akawafanya watu waone kutokana na upofu wa kutokuijua haki. Wa ahya Allahu ala yadayhi hadha al-insan at-taih al-hayran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa uhai huyu mwanadamu ambaye aliyepotea, aliyechanganyikiwa, hajui nini cha kufanya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jaala listijabata lidinihi wattibaa rasulihi huwa alhayatu alhaqiqiyya. Mwenyezi Mungu akaweka kukubali maelekezo yake au kuikubali dini yake na kumfuata mtume wake ndiyo uhai na maisha ya uhakika. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Anfal aya 24 anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mliyemkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala na mkamkubali mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuwaita akawapa jukumu, akawaambia hivi, istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, muitikieni Mungu na mtume wake pale ambapo atakapokuiteni kwenye jambo ambalo litawafanya muwe hai. Unaweza ukashangaa, yani Mwenyezi Mungu anatuambia tukitaka tuwe hai basi tuitikie wito wa Mwenyezi Mungu na mtume pale anapotuita, tukubali wito wa Mwenyezi Mungu na mtume pale anapotuita ili tuwe hai. Ina maana kwani Mwenyezi Mungu anaongea na maiti? Anaongea na watu waliokufa? Ndugu yangu Muislamu, vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala atuite kwenye uhai wa nahnu ahya, na hali ya kuwa sisi tuko hai, tunatembea, tunapumua? Maana yake ni kwamba kuna uhai wa uhakika. Ni upe huo uhai wa uhakika? Tunakusudia kula, kunywa na mtu kupumua na matendo mbalimbali ambayo mtu anayoyafanya kama vile kuendeleza miji, kuwa na majengo madhubuti, kuwa na viwanda vya hali ya juu na mambo mengine mbalimbali ambayo mtu yanamfanya ayaendeshe kwenye maisha yake. Ndiyo hayo maisha yanayotuitia Allah? Hapana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelekeza maneno yake haya, anatuelekezea sisi, anaelekeza kwenye jambo ambalo ni muhimu, wa huwa bayanu anna alhayata hayata alinsani alhaqiqiyya tabda'u indama yastajibu li amri llah. Anaelekeza na kuweka wazi kwamba maisha ya mwanadamu ya uhakika yanaanzia pale anapokuwa tayari kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akalazimiana nazo na akafuata kivitendo, akazitekeleza kikweli kweli. Huyu ndiye anaitwa yupo katika uhai au yuko hai. Aw man kana maitan fa ahyayna waja'alna lahu nuran tamshi bihi kaman fi nnasi kaman mathaluhu fi dhulumat. Hivi yule ambaye alikuwa maiti tukampa uhai tukamjalia nuru akawa anatembea yeye kwenye nuru hiyo katika watu, hivi mtu huyu mfano wake atakuwa ni kama yule ambaye anatembea kwenye kiza, hana wa kumtoa? Maana yake ni kwamba yule ambaye alikuwa amekufa hali ya kuwa anatembea, hataki kuelewa Uislamu, hataki kufuata Uislamu au hautaki Uislamu kabisa moja kwa moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuongoza, Akaukubali Uislamu, akafuata amri za Allah, akapata nuru ya mwanga wa Uislamu na kuutekeleza, hivi huyu atakuwa ni kama yule ambaye yupo kwenye kiza, hayataki mafundisho ya Uislamu na hana wa kumtoa? Jibu ambalo ni hapana. Ndio maana tunasema kwamba wale ambao wanaotekeleza na kufuata maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale alipowaita, wanayatekeleza nje ndani, tunasema hum ahya wa immatu, humul aghniya wa in qalat dhatu aydihim, hao wako hai hata kama wamekufa, wako makaburini. Hao ni matajiri hata kama walivyo navyo mikononi mwao ni vichache, havionekani. Humul a'izza wa in qalla al-ahlu wal ashira, wao ndio watukufu hata kama wakiwa wana kundi chache. Na wasiokuwa hao, kwa maana wasiotekeleza na kufuata maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, humul amwatul haqiqiyya, hao ni maiti ya kwa uhakika hasa, hao wamekufa. Wa in kanu ahya al-abdan, hata kama miili yao bado wako hai, roho zipo ndani ya miili yao. Yasauna baina nnasi dhahaban wa iyaba, wanatembea pamoja na watu kwenda na kurudi kwenye safari mbalimbali, lakini muda wa kuwa wako mbali na maelekezo ya Allah, hao ni maiti. Amwatun ghairu ahya wama yash'urun, hao ni maiti wala hawako hai kabisa, lakini wao wenyewe pia hawaelewi jambo hilo. Ndugu yangu Muislamu, ukiwa mbali na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukawa huelewi chochote mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wala hupo tayari kufahamu chochote kwenye historia ya Mtume ili Uislamu wako ufahamu kiuhakika, wewe ni sawa na maiti hata kama unatembea. Wewe ni maskini hata kama una mali nyingi unazozimiliki. Wewe ni dhalili hata kama utaonekana wewe mbele za watu ni mtu ambaye ni jasiri. Ndugu yangu Muislamu, tunafahamu historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ina malengo mengi na ina faida nyingi. Ina malengo mengi na ina faida nyingi. Miongoni mwa faida zake, fahmul Qur'an, kuifahamu Qur'ani. Historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa faida zake, miongoni mwa malengo yake ni kuifahamu Qur'ani. Historia ya Mtume inakusaidia kwenye kukifahamu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'ani munajama, kidogo kidogo, ndani ya muda wa miaka 23. Tena Qur'ani hii wakati inateremshwa, mara nyingine iliyokuwa inateremshwa aya au sura ilikuwa inafuatana na tukio. Kuna tukio linashuka, linatokea, basi tukio hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremsha aya au sura. Na wakati huo huo, au mara nyingine alikuwa anaiteremsha tabyinan li ashkal, kwa ajili ya kutazua matatizo. Hakuna tukio lakini kuna tatizo, watu hawapati jawabu, wafanye nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anaiteremsha Qur'an ili kutatua lile tukio. Kama ukiangalia kwenye matukio ya vita ya Badri, vita ya Uhudi, Ahzab, Tabuk na mengineyo, kama vile kwenye Sulhul Hudaybiyah. Haya yote ni matukio yalitokea na zikateremka aya za Qur'an zikawa zinaelezea. Lakini pia mfano wa matukio ambayo yalitokea na yakawa aya zikateremka na sura nzima ikateremka, ni tukio ambalo washirikina walikusanyika na kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na lengo kubwa la kumfuata ni baada ya kuona mbinu nyingi wanazozitumia bado zilikuwa zinafanya Uislamu unazidi kwenda juu, unazidi Uislamu kupata nguvu, wakaona watumie nguvu ya kwenda kushirikiana naye katika ibada. Wakawa na wazo, wakamwambia tuje tuwe na dini mseto, tushirikiane kwenye ibada. Wakamfuata wale viongozi wa Kikuraishi Mtume sallallahu alayhi wasallam, viongozi wa washirikina wakamfuata Mtume kwa ajili ya kwenda kumuelekeza na kumbembeleza ili tu wawe wanashirikiana kwenye ibada. Hili ni tukio. Lakini msimamo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwaje? Tukio hili, na wao walimuahidi vingi, sio tu kushirikiana kwenye ibada. Walimwambia siku moja tuabudu kwetu, siku nyingine kwako, siku nyingine, yani cha msingi walichokuwa wanataka wao angalau kwenye machache tu wawe pamoja kwenye mambo ya ibada. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam jawabu lake na msimamo wake ulionekana kwa kuteremka sura nzima. Sura yenyewe inaitwa Suratul Kafirun, ndivyo inavyoitwa Suratu Al-Kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Unaweza ukaiona ni sura ndogo fupi na inafahamika na watu wengi katika Waislamu, lakini angalia sura hii namna ambavyo ilikuwa ni shida na ilikuwa nzito katika historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sura fupi tu inasema qul ya ayyuhal kafirun, sema wewe Mtume, waambie enyi makafiri. Angalia hawa ni kina nani waliokuja? Wamekuja kwa lengo la kumbembeleza na wahakikishe wanamvuta ili awakubalie kwamba ibada wanazozifanya wazifanye kwa kushirikiana. Lakini jibu Mwenyezi Mungu anamwambia waambie qul ya ayyuhal kafirun, sio ayyuha zuama alqadimun. Haikuja aya kuambia waambie enyi viongozi wa kishirikina mliokuja hapa. Inawaambia qul ya ayyuhal kafirun, enyi makafiri wapingaji wa dini, la a'budu ma ta'budun, siwezi mimi kuabudu mnachokiabudu nyinyi, wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamtoweza kuabudu ninachokiabudu mimi, wala ana abidun ma abadtum, wala nyinyi kamwe hamtoweza kuabudu ninachokiabudu mimi, wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamtoweza kuabudu ninachokiabudu mimi. Lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Angalia, huu ndio msimamo anapewa Mtume awaambie viongozi wale wameshamuahidi mengi. Ndugu yangu Muislamu, Uislamu wako ulionao na utekelezaji wa ibada zako huwezi kutekeleza vizuri bila kufahamu historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dini mseto yalianza tokea huko, lakini majibu yalikuwa qul ya ayyuhal kafirun. Leo mimi na wewe pia vile vile kwenye maisha yetu tunayoishi hatuwezi tukawa na dini mseto. Lazima kila mmoja awe na dini yake alionayo, awe na dini ambayo mathalan ukisema dini ni moja tu, dini ni dini, la, haiwezekani. Mathalan wewe kama Muislamu kwa siku unatakiwa uswali mara ngapi? Mara tano kwa siku. Ehe, nyingine anatakiwa kwa siku aswali mara ngapi? Pengine mara moja, au pengine sisi kwa siku, pengine kwa wiki nzima. Kwa hiyo kila mmoja ana mfumo wake wa maisha. Wewe kama Muislamu pengine unaambiwa pombe ni haramu vyovyote itakavyokuwa, lakini mwingine atasema pombe fulani ni halali na fulani si halali, nyingine usinywe sana ukalewa sana, nyingine uonje kidogo. Kwa hiyo lakum dinukum waliya dini. Sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni muhimu sana kwenye kuufahamu Uislamu. Hii Qur'ani ina matukio mengi, matukio yake huwa yanatafsiriwa, na ukirudi kwenye historia ya Mtume ndio unakuja kupata ufahamu uliokuwa kamili. Angalia qul huwallahu ahad, ni sura fupi tu Allah ameiteremsha, anamwambia Mtume qul huwallahu ahad, waambie Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allah ndiye mwenye kukusudiwa kwenye kila jambo, hakuzaa wala hakuzaliwa, hafanani na chochote. Umeshatafsiri hivi, umepata nini? Utaelewa nini? Lakini ukirudi kwenye historia, kwa nini sura hii mpaka ikaanza hivi, utakuja kufahamu. Ndugu zangu Waislamu, tunasema historia ya Mtume ni muhimu sana kwenye kufahamu Uislamu. Mizozo mingi mara nyingine inatokea ni kwa sababu watu ule Uislamu, yule Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam hawamfahamu. Kuto kumfahamu, yawezekana hata utekelezaji wake mtu ukawa ni tofauti. Hii ni moja tu ya faida zinazopatikana au malengo yaliyomo kwenye kuifahamu historia ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.